AM Online TV.
Ali, kwanza tumefurahi kukuona. Tumefurahi sana.
Yes. Picha yangu ya uwanjani. Sasa mnataka nicheke ndugu zanguni?
Hawezi kucheka.
Dakika ya 88 matokeo yako bila bila. Mnataka picha yangu nipigwe na tabasamu? Hapana bana. Mimi Yanga ipo kwenye damu yangu ndugu yangu. Mimi Yanga naipenda kweli kweli. Yaani Yanga ndiyo furaha yangu ya kwanza duniani. Kwa hiyo inapokuwa Yanga ifanye vizuri, roho yangu inaniuma kweli kweli. Kwa hiyo ile mechi mpaka nafika dakika ya 88 roho yangu ilikuwa kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu unajua kuna zile siku mbaya kazini, ndio ilikuwa siku yetu mbaya sisi kazini. Hatukucheza kwenye kiwango chetu cha 100%. Mimi nimezungumza na wachezaji wote baada ya ile mechi na nimewaambia laiti kama tungerudia hata 60% ya performance tulionyesha dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania, yule Mwarabu alikuwa anakufa Benjamin Mkapa. Lakini sasa ndiyo moment za football. Watu wanaweza kuamka vizuri leo, kesho wakaamka vibaya. Ukishakuwa kiongozi unatakiwa ujitofautishe sasa na mashabiki. Unazungumza na wachezaji, mnaeleweshana na baadaye mnakwenda mbele, kwa sababu ndiyo football. Football mkianza kulaumiana hakuna mnachoweza kubadilisha. Kwa mfano sasa hivi hapa tuichambue ile mechi hata wiki nzima, hakuna tunachoweza kukiongeza au kukipunguza. Yaliyotokea yameshatokea na matokeo yamebakia vile vile. Tukianza stori nyingi, tutaanza mambo ya ningefanya hivi, tungeingia pale, tungeongeza hili, mwisho wa siku hakuna ambacho kitabadilika. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi na sisi tumemshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo moja ambalo binafsi limenifurahisha binafsi mimi kama msemaji wa klabu Young Africans ni maoni ambayo wanayanga wamekuwa wameyatoa. Ukishakuwa kiongozi wa level yangu, kiongozi ambaye unajua mpira, umeusomea mpira vizuri, unaufahamu mpira vizuri, unaposikiliza maoni ya watu sometimes usipiki tu negative kwamba watu wamekasirika, watu wamefanya fanyaje. Hii huzuni ambayo wanayanga wako nayo, hii simanzi ambayo wanayanga wameipitia baada ya Yanga kushindwa kwenda hatua ya robo fainali, hii simanzi kwangu mimi naitafsiri kama appreciation ya kuridhika na kazi nzuri ambayo viongozi wa Yanga wameifanya kwenye kipindi cha miaka miwili. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 21.
Tarehe 21 mwaka 2025. Tunazungumza mashabiki wa Yanga wana huzuni baada ya timu kutolewa kwenye hatua ya makundi na kushindwa kwenda robo finali. Tumetolewa tukiwa na pointi 8, si ndio? Miaka miwili nyuma, tarehe kama ya leo 2023 Januari 21, mashabiki wa Yanga walikuwa wanazungumza story gani? Tuna miaka 25 hatujacheza hatua makundi. Ukiona miaka miwili mbele, mashabiki wanaumia kwa kutokwenda robo finali na wanaumia kwa kupata pointi 8 hatua ya makundi. Maana yake kama viongozi mnatakuwa mnafungua sikio lingine, mnasema watu wameridhika na kiwango cha timu yetu kiasi cha kwamba miaka miwili tumekimbia mno mpaka watu wamesahau kwamba tulikuwa na miaka 25 hatujacheza hatua. Tumepata pointi 8, pointi ambayo tulipata pia msimu uliopita tukafuzu robo finali. Maana yake ukifanya research ni pointi hii ilikuwa inahitajika twende hatua robo finali. Maana yake hatujaweza kuimprove kidogo kwenye pointi hii, tumeweza kutoa. Kwa hiyo kwenye uongozi unafanya observation zako, hutakiwi kufanya kwa mihemko, kwa pupa. Mashabiki always huwa wanataka furaha tu. Ukishakuwa kiongozi unatafuta daraja la kutulia, kufanya analysis yako wapi unaweza kwenda. Ndio maana kwa mfano wa 2 years back na leo Yanga story ni tofauti. Leo hii Yanga tukishiriki ili kombe la shirikisho, mashabiki wataumia kwa sababu wanaona sio tena daraja lao. Daraja lao ni compete kwenye robo finali ya Champions League. Sio kama naelewa vizuri. Lakini 2 years back tulikuwa kwenye kombe la shirikisho. Tumepiga hatua miaka miwili, leo hii wana Yanga wanaamini standard yetu sisi Yanga ni kucheza robo finali. Kwa kama viongozi tunasema alhamdulillah, kuna kazi tumeifanya ambayo watu wameamini kwamba hii timu sasa inatakiwa iwe inacheza kwenye robo finali. Kwa hiyo mimi nimefanya observation yangu hivyo, na niwape pole mashabiki wa Yanga. Niwape pia pongezi kwa wale ambao wametumia message za kupeana moyo na nini. Ndio taasisi imara na kuwa hivyo, na tumeshakubaliana yamepita, tunasonga mbele. Kauli yangu moja ambayo nimewambia wana Yanga, maumivu ambayo tunayapata sasa hivi kwa kutolewa kwenye hatua ya makundi, maumivu haya tunaweza kuhisi ni makubwa na mazito mno kwenye vifua vyetu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba tukishindwa kubeba ubingwa wa ligi kuu, Tukishindwa kubeba ubingwa wa kombe la CRDB, yani kwa lugha nyepesi tukapoteza makombe yetu iliyotwaa msimu uliopita, maumivu yake yatakuwa makali mara mbili mara tatu tunavyojisikia sasa hivi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, maumivu haya ambayo tunayapitia kwetu yafanye kama darasa na sehemu ya kuamka kwenda kupambana, tusije tukaumia zaidi, kwa sababu tumegundua furaha yetu ilikuwa inaumiza watu wengi. Kwa watu wengi wakiwa wanaumia, maana yake watu wao wengi wanaweza kuungana kutafuta simanzi kwenu nyie. Kwa hiyo sisi tupambanie vita yetu, tupambanie furaha yetu kama wenyewe, tuweze kutetea kombe letu la ligi kuu, tuweze kutetea kombe letu la CRDB.
Sawa sawa.
Msemaji, kuhusiana na kauli ya kocha Ramovic imezua taharuki nyingi sana. Nafikiri ni kuto kuelewana kwa maana ya namna ya upokeaji. Kuna watu wanasema amedharau ligi yetu kwa kusema kwamba ligi yetu haina ushindani ambao unaweza kukufanya kwenda compete kwenye Champions League. Yapi maoni yako?
Swali zuri, na hili swali umelikosea kwenye kuliuliza. Na upotoshwaji mkubwa kwenye mjadala huu umeanzia kwenye vyombo vya habari. Sijui ni kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi, lakini upotoshwaji mkubwa wa jambo hili umeanzia kwenye vyombo vya habari. Upotoshwaji huu ni upi? Kocha hakuna mahala amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu. Hakuna mahala Said Ramovic amesema ligi ya Tanzania haina ubora. Kocha amesema intensity ya ligi ya Tanzania huwezi kuifananisha na ligi ya Morocco, na akatoa mfano ligi nyingine barani Afrika. Neno intensity ndio limeingiza watu wengi sana shimoni, na hii imethibitisha mpira wetu una watu wengi ambao wanaamini wanajua mpira lakini hawajui mpira, na hawa ndio wanaleta shida kubwa kwenye mpira. Intensity maana yake nini? Hebu niache kwanza kazi yangu ya usemaji nije kwenye kazi ya uchambuzi ili nisaidie wachambuzi wengine wasiendelee kupotosha watu. Maana nilikuwa nimekaa kimya nikafikiri ataibuka mmoja katika wao. Nimemsikia mmoja nafikiri leo asubuhi, Musa Mwakisu peke yake ndiyo ameweka inavyotakiwa iwekwe. Intensity maana yake nini? Maana yake wachambuzi mmekuwa mkitumia mifano mingi hizi lugha za kizungu nyingi kwenye mpira. High line, sio defensive, low block, aerial ball, double pivot, flanks, mingi tu, penetration, lakini kumbe maana sasa ya kimpira watu hawajui. Intensity maana yake nini? Intensity ni uharaka wa matukio unapokuwa uwanjani. Uharaka wa matukio ya mpira wa miguu unapokuwa uwanjani. Mpira una matukio mangapi? Mpira una matukio haya: timu inapokuwa na mpira na timu inapokuwa haina mpira. Hizo ndo moment mbili kubwa kwenye football. Kwa hiyo ukisikia intensity inapatikana hapa, how timu ina react inapokuwa haina mpira na hii react pia mnaweza msijue. Niongee tu Kiswahili ili nisiwavuruge zaidi. How timu inacheza ikiwa haina mpira na jinsi gani timu inacheza ikiwa na mpira. Hiyo ndio intensity. Uharaka, neno haraka msilisahau. Uharaka wa kucheza ukiwa hauna mpira, uharaka wa kucheza ukiwa, ndio tafsiri ya neno intensity jamani. Leo hii ukiingia mtandaoni ukaandika ligi bora 5 duniani, moja katika factor utakayoambiwa tunaelezea ligi hii ni bora, intensity huwezi kuacha. Yaani sawa sawa ligi kuu ya Yugoslavia, kwa sababu iko Ulaya, ukataka kucompare intensity yake na ligi kuu ya Uingereza. Mlikuwa nyie mnasema kila siku kwenye uchambuzi wenu ligi kuu ya Uingereza intensity ipo juu compare na ligi ya Ufaransa, si ndio? Mlikuwa mnasema, lakini kumbe mlikuwa hamjui maana neno intensity. Sasa kwa tafsiri hiyo kocha na hakusema kwamba ligi haina intensity, alisema intensity yetu haifanani na ligi ya Misri. Maana yake intensity ipo, lakini ubora wa intensity ya kule ni tofauti. Sasa shekhe, niwaulize swali hapo, wapi kasema ligi dhaifu? Leo asubuhi toka jana, ndugu yangu Ahmed Ali nimemuona anafanya media tour, anazunguka na waandishi wengine wamenipigia simu wakiniambia Ahmed aliwaamsha asubuhi asubuhi kwamba anataka aongee, na huu sio utani. Kapiga simu na ushahidi ninao, kapiga simu kwenye redio anataka aongee, wakajua ana hoja, kupewa maiki aongee, anasema kocha afukuzwe. Yaani anaumia na Ramovic kama ni yeye mwenye shift ya kumpikia ugali kila siku. Yaani anaumia na Said Ramovic kama tumempa kazi ya kuwa anamsongea ugali pale nyumbani kwao, kwamba aondoke sasa apumzike kushika banio. Kati ya Ahmed Ali na Ramovic, anayetakiwa kufukuzwa kwenye mpira wetu ni Ahmed Ali.
Kwa nini?
Mmesahau.
Miaka miwili iliyopita Ahmed Ally alipost kwenye peji yake ligi yetu ni dhaifu. Siku mbili baadaye akaomba radhi. Uongo kweli? Uongo kweli? Nani alitakiwa afukuzwe? Yaani ilibidi Ramovic asimkute yule bwana hapa. Kama kweli kuna kufukuzana, ilibidi Said Ramovic asimkute yule bwana, kasharudi kwao Newala huko. Bangu wa korosho saizi. Ndugu zanguni, msiposimama kwenye haki mtapotosha sana. Mtapotosha sana. Chukueni kocha alichokisema, kifanyieni upembuzi. Ni kweli huwezi kufanya comparison ya intensity ya ligi ya Misri na ligi ya hapa. Ndugu zangu, twendeni kwenye ukweli. Nahodha wetu Mbwana Ali Samatta wakati anaondoka Kongo anakwenda Belgium. Wakati anaondoka Belgium anakwenda Premier, alikuwa anazungumza maneno gani? Samatta alikuwa anasema kasi niliyoikuta England haifanani na Ubelgiji. Hakumaanisha ligi ya Ubelgiji ni mbovu au dhaifu. Alimaanisha intensity ya mpira, timu inapokuwa haina mpira, timu inapokuwa na mpira ni tofauti na Ubelgiji. Huyo ni kapteni wa nchi Mbwana Samatta. Kumbe hamkumuelewa. Mkaandika hamkuelewa maana ya intensity. Sasa mmeanza kupotosha. Hawa makolo mimi hawajaniumiza kichwa kwa sababu ni ajenda yao na hawajui mpira. Lakini wachambuzi walivyokaa kwenye redio, mchambuzi anasema Saidi hajui kitu, sijui Saidi nini, kumbe yeye ndo hajui kitu, zero majnun kichwani, hamna anachokijua hata kimoja, maskini ya Mungu. Na kapewa jukumu, alipo na mshahara vizuri, afanya uchambuzi. Mimi nawaambia kupitia vyombo vya habari, kama yuko mchambuzi baada ya kusikia kauli hii anaamini mimi nilichokizungumza sio sahihi, nina muda hapa kabla ya kusafiri tarehe 24, na hii nitawapa taarifa kidogo rasmi. Nina muda wa kesho, kesho kutwa wa kuongea na mchambuzi yoyote kama nilichokizungumza hapa sio sahihi. Alafu wao kama kweli wana weledi inabidi waombe radhi. Unazungumza kocha bora wa mwezi wa ligi, top coach wa ligi, una shiba zako huko Makande unasema kocha afukuzwe. Wehu. Huo ni wehu. Huo ni wehu. Unajua wehu ni stage ya mbali sana kwenye uchizi. Huo ni wehu. Unaamka asubuhi unasema kocha afu. Wewe ambaye ulisema ligi dhaifu, leo unasema kocha, yani anataka kubalance. Kocha Said Ramovic kasoma football anaijua, ndio maana akasema intensity. Chambue neno intensity, tafuteni maana intensity ndio mchambue. Hakuna mara amesema ligi yetu haina quality. Ni vitu viwili tofauti hivyo jamani. Sasa ukizungumza kwenye mpira watu wanaojua mpira. Ndio maana vijiweni ingeweza kujadiliwa na makolo, si kwa na shida, lakini kwenye vyombo vya habari kujadiliwa na watu kupotosha maana ni shida kubwa. Shida sio sasa Ramovic. Shida ni kwamba watu hawajui mpira, wanauelezea mpira. Ndio shida. Sasa inabidi Yanga TV tufungue kipindi cha uchambuzi, au mimi ninafanya na nyie sasa hivi waandishi wa habari, labda kila Jumatano ya mwezi tu tunakutana nichambue tu mpira.
Unatoa darasa.
Niwe nachambua tu mpira. Yaani nachambua tu, nachambua chambua ili watu wapate elimu. Kumbe kuna maneno ya kizungu yakitumika watu hawajui. Umeelewa? Leta swali lingine.
Sawa Ali, mliwahi kuweka mabango kwenye ushindi wa goli 5 baada ya nyewe kutokufuzu kwenda robo finali, na wao wamekuja pia na style ya mabango.
Yeah.
Sijui umeona ile?
Na kwenye msimamo ameweka msimamo.
Ni moment hizi kwenye mpira. Kuna wakati sisi tulikuwa na furaha, tukafurahi na wao wamekuwa na furaha. Maana furaha, unajua furaha zinatofautiana. Sisi furaha yetu Yanga ilikuwa ni kufanya vizuri, maana ya kumfunga yeye, umeelewa, na kuchukua ubingwa. Tukifunga mtani wetu tunasherehekea, tukichukua ubingwa tunasherehekea. Tukafurahia kwa muda wetu. Na wao sasa hivi furaha yao ndio ile furaha ya kimaskini. Furaha ya kimaskini ni tajiri ya kose, yani tukose wote, ndio furaha ya kimaskini. Kwa hiyo wao furaha yao kubwa ni Yanga kuto kucheza robo finali, ndio furaha yao kubwa, tofauti na sisi tunavyokuwa tunafurahia kwamba tumechukua ubingwa au tumemfunga yeye. Wao furaha yao ni Yanga kuto kucheza robo finali. Kwa hiyo huwezi kuwakataza, ni furaha yao kwa uwezo wao, kwa uelewa wao, kwa capacity yao, wana haki ya kufurahia kwa uwezo wao, kwa sababu kama Yanga hafanyi vizuri na wao inakuwa furaha, basi unawaacha wafurahie kwenye furaha yao. Issue waliofanya sioni kama ni kitu kipya, na imethibitisha kwamba wana lack creativity kwenye kero. Ndugu zangu, mimi haikuwa bahati mbaya nikaitwa mamlaka ya masimango. Yaani haikuwa bahati mbaya.
Ujuzi umekubuhu.
Mimi ni mjuzi mno wa kusimanga watu, ni mjuzi mno. Nina PhD ya usimangaji. Yaani nina kipaji kikubwa mno cha kusimanga mtu. Na ndio maana wamenishambulia sana hizi siku mbili wakitafuta pumzi ya kutokea. Wakanipa sana.
Lakini nikamwambia tulie, dawa yenu inachemka. Sisi Yanga always tuna focus na tukishafanikiwa tunakuja kudili na wewe. Kwa hiyo hawa tutadili nao, tumewavundika. Wataiva, nitaanza nao. Hawana creativity, yani hamna kitu kipya, hamna kitu cha kushtua shtua, yani vitu vile vile tu ambavyo vina trend leo, kesho vimekwisha. Sisi tukiweka mshindo leo, unaona kwa mfano, sisi swala la supu ni mpaka leo mnalijadili, mpaka leo mnalijadili.
Watu wana miss.
Na supu tulimnywa yeye baada ya kunywa tano. Mpaka leo tuliweka bango kumfunga yeye, mpaka leo bango ina trend. Mpaka leo unazungumza msimu mpya umeanza, bado bango ina trend. Maana yake tulifikiria kwamba kero hii tukiiweka hii ni kero itakayoishi. Sasa itaendelea kuishi inshallah. Tunawavundika na tumewaambia kwenye kombe la shirikisho. Nimeona juzi kuna mchambuzi mmoja amezungumza vizuri, baadaye tena amekanusha kauli yake. Amezungumza vizuri kabisa.
Kaanza vizuri afu karibu.
Nani sio alikuwa nani? Nimeona akashusha Fida Uda yule, nimeona kama alizungumza vizuri, baadaye akaposti huyu sio mimi. Lakini alizungumza vizuri tu. Tanzania standard ya kombe la shirikisho.
AM Online TV.